Maana mmeokolewa kwa neema, ni utoaji wa Mungu hiyo, kwa njia ya imani, ni kupokea kwetu hiyo, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akafanya nini? Akajisifu. Kwa asijisifie nini? Wokovu, namna alivyookolewa. Sifie namna alivyookolewa, asiweke sifa zake pale. Akasemaje? Maana tu kazi yake, kazi anayozungumza nini? Uumbaji mpya katika Kristo. Tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Umeona ukuaji wa kiroho unakujaje? Kwa hiyo unapozidi kukua katika kutenda matendo mema ni nini? Ni ukuaji wa kiroho ambayo Mungu alifanya nini? Aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa ni kama vile Mungu anafanya hivi. Mungu kwanza anatengeneza gari, anaweka uwezo wa kutembea, alafu anaweka barabarani ili aende. Kwa maana yake everything was already made to be there. Then lile gari linaanza kupita. Mwamini pia tunategemea atende matendo mema. Asipotenda matendo mema tunauliza what is wrong? What are you feeding? Are you praying? Are you listening to right things? Umeelewa vitu kama hivyo? Kwa kinachoanza ni nini? Asili. Kwa lengo la wokovu ni kukupa nini? Asili mpya katika upya. Kwa ukuaji wa kiroho ni namna unavyozidi kila wakati kudhihirisha asili yako. Simple like that. The more you show who you are, the more you are growing spiritually. Kwa ukuaji wa kiroho unamuinspire mwamini kumdisplay Christ katika mwenendo wake wote. Hiyo ndio lengo la ukuaji wa kiroho.